Yes, shukrani sana mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification zote ambazo tunakuwa tunakuwekea humo ndani. Ili nyingine tena ndani ya Brand Online TV, sehemu pekee ambayo inakusogezea habari zote za burudani ikiwemo michezo, lakini pia na stori mbalimbali za wasanii kutoka ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kubwa zaidi bwana ni kutoka kwa Juma Jux, msanii kutoka Tanzania, mtu ambaye anaimba R&B, mtu na R&B yake ambaye anafanya vizuri zaidi. Na kwa siku ya jana aliweza kununua gari yake mpya ambayo ni gari ya thamani sana kwa jinsi watu wanavyosema, lakini pia kwa jinsi inavyoonekanika, si ndio? Lakini pia gari inakwenda kwa jina la Mercedes Benz, ambayo ni gari ambayo ukiangalia ni gari yenye muonekano mzuri kama unavyoiona hapo chini. Lakini pia Calisah na ameweza kutoa povu lake kupitia IG yake na kuweza kuandika maneno mengi ambayo yanamponda Jux baada ya Jux kuweza kuonyesha gari yake mpya hiyo kwa siku ya jana. Na kama tunavyojua Calisah na Jux ni mmoja wapo kati ya watu ambao wana mabifu ya chini chini. Sasa watu wengi walizani kwamba Jux tayari Calisah tayari kwamba sasa hivi atakuwa tena na bifu na Jux baada ya, kwa sababu ni muda mrefu kidogo Jux alikuwa akiposti picha, Calisah anasema kwamba Jux ni kwamba anaiga mapozi yake, lakini pia kila kitu Jux alichokuwa anakifanya Calisah alikuwa anadai kwamba anamuiga. Sasa hivi baada ya Jux kuweza kuposti ndinga yake mpya jana kuinunua, sasa leo Calisah naye ameweza kujirekodi video kama tunavyoiona hapo chini, kama unavyoiona kwenye video yako hapo, ameweza kurekodi na kuweza kuandika maneno ambayo yanasomeka kwamba the third car inaingia before ya September 2 which is my birthday, itakuwa gari yangu ya tatu kumilikiwa na msanii wa Tanzania, si ndio? Sasa hii hapa imekuja baada ya jamaa Jux kuweza kuposti gari yake mpya, so inaonyesha kwamba sasa hivi Calisah ameshashikwa na kama kiwewe fulani hivi cha kuweza kusema kwamba ni kwa nini jamaa anazidi kuposti, ni kwa nini jamaa anazidi kuwa na kuvuta ndinga. Sasa na jamaa amesema kwamba naye atavuta ndinga yake mpya ambayo itakuwa ya tatu kumilikiwa kwa wasanii hapa Bongo. Sasa baada ya Calisah kuweza kuposti kwenye IG yake na kuweza kusindikiza na video ile, kuna mashabiki ambao waliweza kumshambulia Calisah kwa kuweza kusema kwamba unatumia nguvu nyingi sana kumfikia Jux, bro, kiufupi tu huwezi kumfikia. Lakini pia wengine waliweza kuandika maneno mengi sana na kuweza kusema kwamba Jux anakuumiza kichwa sana, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo kati ya story ambayo imekuwa headline sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, kila pande wanakuwa wanaizungumzia hili hapa baada ya Jux kuweza kuposti ndinga yake mpya, na jamaa naye pia akaja akasema kwamba naye anataka kuvuta ndinga yake mpya kati ya Septemba 2. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekanika kwamba Calisah ana wivu fulani hivi na Jux. Kwa hiyo wengi wameweza kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia waliweza kumshambulia Calisah baada ya kuweza kuposti kwenye IG yake. Na ndinga hiyo hapo ambayo tunaiona ndo ndinga ya Jux sasa hivi mpya ambayo anaitembelea sasa hivi, na ndinga hiyo ameweza kuiita kwa jina la Huda. Huda ambaye ni mrembo wake ambaye anatoka naye, ni mrembo, ni mwanadada ambaye inasadikika kwamba sasa hivi anatoka naye kimahusiano. Huda ni mrembo kutoka Kenya. Tunaona picha nyingi sana kama picha ambayo tunaiona hapo, ni wakiwa bichi, kila pande nyingi sana wanakuwa wanatembea kila sehemu. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama subscribe, lakini pia alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa humo ndani, si ndivyo? Hakikisha kwamba unanifollow Instagram natumia bm mbasha, lakini pia Facebook ni bm mbasha ili kuweza kupata habari zote za burudani, si ndio? Hii ni Brand Online TV.